Karibu Ndiba TV.
Si kama sijali nawe kuwa mbali, si kama sioni, si wa salam wala kalam. Samehe, samehe.
Yo, mtazamaji wa Ndiba TV, Kasamalu Casanova ndo jina langu pale Instagram. Bana, umetoka kusikiza mziki mzuri sana, mziki wa mwambao wa pwani. Yaani huu mziki ambaye ameimba dadangu Siti hapa ni mziki ambao una ladha nyingi sana, na kama ukiwa na stress, mimi naamini stress zako zote zitakuwa zimeondoka. By the way, hii ni Ndiba TV, the best podcast station kupitia YouTube na Instagram, tunatumia hivyo hivyo kama Ndiba TV. Behind of the camera yuko mnyamuzi anaitwa Andy Sony. Siti, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Bwana, una mziki mzuri sana.
Asante sana.
Hiki kipaji nataka nijue toka udogoni au kubwani, kwa mimi na kipaji cha kuimba.
Tokea udogoni. Kikweli nilianza kwenye kucheza cheza tu nyumbani, na naniona napenda kucheza cheza. Ikitokea birthday na kwa katikati pale, nakumbuka zile enzi za inde inde moni, tokea enzi zile. Lakini tena kila nikikua ya vipaji kumbe vinazidi tu kuongezeka. Kwa hiyo mwisho wake nimeishia kwenye kuimba.
By the way, mimi napenda lafudhi yako.
Asante.
Una lafudhi nzuri sana ambayo inampendeza mtu yote ambaye anasikia lafudhi ya kipwani pwani. Unaishi sana pwani.
Nimetokea Zanzibar. Nimetokea Zanzibar lakini pia kiasili imechanganya na Tanga Tanga fulani hivi.
Mtu wa pwani.
Bwana.
Mimi binafsi nikiweka kwenye labda nikisema wewe ni Afro Taarab Queen, nitakuwa nimepatia, nitakuwa nimekosea?
Haswa umepatia haswa Afro Taarab Queen.
Afro Taarab Queen.
Haswa.
Okay, muziki ambao unaimba unafanya taarab by the way, eh?
Nipo katika City in the Band. Kwa hiyo City in the Band tunafanya mziki fulani, tunachukua vionjo vya kutoka Zanzibar. Of course taarab kwa Zanzibar ndio ilipozaliwa. Unaona kwenye coast pia. Kwa hiyo unakuta ni mziki ndio maarufu zaidi. Kwa hiyo tunajaribu kuchukua taarabu na vionjo vingine tunapeleka kwenye usasa.
Okay. Back in the day kwenye muziki wa taarabu kulikuwa kuna Issa Matona, kuna Siti binti Saadi kama sikosei, Mariam binti Kidude, watu wakubwa kubwa nguli kwenye taarabu. Ni nani alikuwa anakuvutia sana?
Kiukweli wote wamenivutia, lakini kwangu mimi role model wangu ni Siti binti Saad. Ndio maana Siti Amina.
Okay, kwenye historia Siti itabaki kuwa Siti na historia yake ni kubwa sana. Mama taarabu by the way, wakaja kina Bi Kidude wakaendeleza taarabu, sasa hivi kuna kina Mzee Yusufu by the way. Mimi napenda vile unavyoimba taarabu, umeibadilisha kidogo. Taarabu imekuwa nyepesi, hata kama niko na stress naweza kusikiliza, sipigi vijembe.
Lengo chochote kinachoishi kinatakiwa kikue. Unaona? Kwa hiyo tulikaa kama City in the Band tukasema kukiacha kitu kikabaki pale pale haiwezekani. Tunabidi tukikuze, especially vijana wenzetu sasa hivi wanadharau vya kwao. Tukasema hiki hiki, yani kuonesha tu kwamba hiki hiki unaweza kukichukua ukakipeleka kwenye usasa na ukaridhika roho yako, ukasuhuzika roho yako. Yeah?
Mimi nataka nijue muziki siku hizi umekuwa na ushindani sana, au sio? Na kuna wasanii wa Zanzibari tumeona kina Baby J wamefanya vizuri. Pia by the way huku Tanzania bara kuna wasanii ambao wanafanya vizuri na kuna wasanii ambao wanaimba muziki kama wako. Lazima tutamtaja Zuchu, eh? Unauona wapi muziki wa Zanzibari kwenye ushindani ukilinganisha na muziki labda wa Tanzania bara?
Zanzibar ndo mziki ulivyozaliwa, mimi naamini. Na ndo kule ma game changer always tunakuja kubadilisha huku game. Lakini of course kuna changamoto huku kukubwa, umeona? Zaidi Zanzibar ni sehemu ndogo tu, sehemu ya watu milioni 1. Huwezi kufananisha na sehemu ya watu milioni 50. Umeona? Kwa hiyo lazima huku ndo imesababisha pia sababu ya kwa nini huku mziki umekua zaidi. Umeona? Lakini pia kwenye kusupport, kutegemea na jamii ya Zanzibar, nakuta kidogo kusupport mziki changamoto, lakini huku nakuta kwa jamii ilivyo nakuta mziki supporting ni kubwa. Ndio maana industry ya huku nakuta ni kubwa.
Okay. By the way, nimefuatilia page yako ya Instagram, nimeona Siti Amina ni mtu ambaye anafanya sana live. Kwa nini Unapenda live, labda target yako ni ipi?
Napenda mziki mzuri, sipendi kudanganya watu. Napenda mziki mzuri na mziki wa kweli. Maana kwa hiyo ndio maana napenda live. Pia napenda cha kwangu. Maana kama napenda cha kwangu na nimechagua kupiga udi, sasa kwa nini nisifanye mziki wa live? Sababu live huwezi kudanganya, inabidi uoneshe sasa ulichokuwa nacho.
Wasanii wa Zanzibari na wamekuwa wachache sana kwenye game. Kwa nini unahisi labda?
Zanzibar kuna challenge ya kusupporting ukiacha kwenye mziki tu pekee, lakini kwa wanawake inakuwa ni challenge kubwa zaidi. Kwa mazingira ya dini, ya tamaduni yenyewe yalivyo.
Labda mazingira ya dini labda.
Kwa hiyo unakuta changamoto, unakuta wasichana ni wachache sana.
Hivi mfano nikikwambia katika siku ambazo nafurahi sana kufanya interview ni siku ya leo.
Wewe huyo?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu nimekutana na mtu ambaye ananifundisha mziki, of course nasikia kabisa mtu ambaye anafahamu mziki, ananielezea mziki mpaka nafurahi, yani moyo wangu umekinai.
Nimegeuka na mimi mwandishi.
Unajua mtu akisema nimekinai, yani nimetosheka by the way.
Basi sema mashallah.
Mashallah. Okay, nataka nifahamu labda msanii gani wa kike ambaye yuko Tanzania bara unatamani sana ufanye naye kazi.
Hey, swala zuri sana hilo. Kiukweli mimi natamani kufanya kazi na Zuchu.
Kwa nini Zuchu?
Natamani kufanya kazi na Zuchu kwa sababu napenda kwanza namfuatilia na heshima. Ukisikiliza interview zake unakuta na heshima sana. Ana vision, anajua pia anapotoka, anapoenda. Lakini wengine mtu akifanya style kama unaofanya wewe kidogo, mtu anakuwa kwa siwezi kufanya naye, hapana. Mimi ni mtu ambaye pia napenda challenge. Kwa hiyo nataka nifanye naye, anafanya taarab fulani hivi na bongo flavor, na mimi nafanya taarab fulani hivi na fusion wa Afrika. Alafu tuone kitu gani kitatokeza.
Okay, by the way labda nimekuletea Zuchu hapa.
Naamini kitakuwa balaa.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia Zuchu katika muziki wako bwana Zuchu? Ongeza kitu fulani.
Mimi najua mwalimu pia wa kuimba. Yani tumesoma wote ni wasanii, lakini pia tumesoma na diploma ya muziki. Kwa hiyo pia nafundisha kuimba. Umeona eh? Kwangu mimi naweza nikamshauri Zuchu kujikita kwenye live zaidi, especially kwenye dancing na kwenye kuimba, na kuwa na changamoto yake. Unatakiwa pale kama msanii uangalie kwa makini sana, lakini pia kwenye range ya nyimbo, ya kujijua range yangu mimi ni hii mpaka hapa, ili sometimes ma producer wakimletea, najua Bongo Flava wanapenda high pitches, high ranges, lakini yeye akishajijua kwamba range yangu mimi ni hii mpaka hii, basi utakuta urahisi kwake kwenye kupanda, kutotoka, yani akaumiza sauti yake. Yeah, sometimes namsikia sasa kwenye kama kwa sababu ya ranges.
Fulani. Toka fulani afu kama anakuja na kataa.
Hamna, ni anajaribu kucontrol, lakini range is most important, kujua your range wapi unafika.
Oh, ukiangalia nchi kama Marekani, tunaona wasanii wengi wamesomea muziki by the way, wanafanya vizuri muziki. Hata Nigeria by the way, unaona kuna wasanii kama kina Tekno wamesomea producer, lakini by the way pia waliingia vile vile shule kujua muziki. Unahisi wasanii wa Tanzania kuto kusomea muziki wengi wao wanafanya kutokuwa katika
Ndiba TV,